Mwenyewe unamfuata Muhammadi, hana lake jambo, hana mbele la nyuma. Leo jicho limekutoka, na atakusaidia we na dini yako ulioamini dini gani? Huyo Mungu wako aliokuwa haonekani, hebu nakusaidie sasa, akupe jicho la pili sasa ambalo lishakutoka sasa, bakia moja tu. Faqala lahu Uthman, akamjibu kumjibu Walid bin Mughira, Sayyiduna Uthman bin Mad'un, ya Walid, huku akiwa na jicho lake linatiririka shavuni, akamwambia Walidi, we wallahi, mimi ninaapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, la adkhulu illa fi jiwari llah, mimi sitoingia isipokuwa kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu, sio yako wewe. La adkhulu, sitoingia mimi pahala, illa fi jiwari llahi, isipokuwa katika upande wa Mwenyezi Mungu. Wala ahtami, na wala mimi sitotafuta himaya, illa billahi, isipokuwa himaya ya Mwenyezi Mungu. Wa inna ainaya al-ukhra, na hakika jicho langu jengine hili lililonalo, hili lililonalo sasa hivi, fi hajatin, liko katika haja, linasikitika, linalia hivi sasa jicho langu la pili. Fi hajatin, liko kwenye haja, ila ma laqiyathu lula, haja ile ile ambayo imekutana nayo jicho langu la mwanzo, na la pili linalia, linataka litofolewe vile vile. Madhiru, dhara gani nitakuwa nayo mimi? Lau daat ainaya lukhra, laiti kama ingelikuwa, lau daat aini lukhra, lau kama litapotea jicho langu jengine, fi ridhai llahi, katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Madha jara, kimepita nini sasa? Hayo au hiyo ndiyo nyumba ambayo tunataka kuizungumza. Mume ni mume mwenye imani kama hiyo. Sasa kwa upande wa mke ni mke wa aina gani? Tutamuona vile vile mtu, alafu baadaye tukampea, tulinganishe baina ya waume sisi na wake sisi tulioko duniani hivi sasa. Wakati agizo la Mtume Mwenyezi Mungu tumelipuuza, unadhania kutatokea nini majumbani? Mume kama huyo na mke ni mke wa namna ambayo tutaiona hivi punde. Basi kwa upande wa mkewe, tadkhulu zawjatu Uthman, akaingia mke wa Uthmana huyu, ala ummahati lmuminina, ameingia kwa mamama wa Waislamu, fi baiti nubuwa, yani katika nyumba ya utume. Fa tandhuru ilaiha ummu lmuminina Aisha, mama Aisha akamtupia macho mke wa Uthmani bin Mad'un. Na mke wa Uthmani bin Mad'uni, kwa kuwa Uthman bin Mad'uni ndugu yake mtume kunyonya, basi kuna uhusiano wa bibi Aisha na huyo mke aliyokuja vile vile. Sasa akamtupia macho akamuona, fatajidu thaubaha ghaira nadhif, akaiona nguo aliovaa mke wa Uthman bin Mad'uni si nguo safi kwanza, na nguo ambayo imechakaa chakaa sana. Wa halataha, na hali yake yule mama imekuwa kwa hakika ghaira hasanatin, si hali iliyokuwa ni nzuri. Fatakulu laha Aishatu, ikabidi bibi Aisha asistahimili, maana Uislamu haukubali. Uislamu haukubali kuiona hali ya Muislamu mwenziwe mtu iko duni, cha kukivaa kimekuwa kivazi ambacho hakilaiki kuvaliwa na binadamu. Uislamu haukubali, lazima ataathirika Muislamu, kwa sababu Mtume tumeona nyuma punde amepiga mfano wa jamii kama ni jasadi, kama ni mwili mmoja, na kama ni jengo moja vile vile. Sasa kama kiungo kimoja kimeugua, basi mwili mzima unaugua. Na hapa Bibi Aisha ameugua, ameumia kumwona mwenzake kaingia kwake hali kama hii. Fatakulu laha Aishatu, Bibi Aisha akasema kumwambia mwanamke huyu, kaifa takunina ala hadhihi alhal, mwenzangu we, ndugu yangu we, vipi wewe unakuwa katika hali kama hii? Wa zaujatu Uthman, na mimi ninavyojua mke wa Uthmani. Uthman ni nani? Uthmani wakati ule alikuwa aghna rajulin, ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa kuliko watu wengine wengi, fi Quraishin, katika Makureishi, ni mtu mwenye hali nzuri alikuwa.
Vipi anakuja mkewe katika kivazi thiyabin ratha, nguo zilizokuwa zimechakaa chakaa, nguo chafu chafu, hayatin mubtadhila, amekuja katika hali inayoonekana ya kinyonge nyonge. Alhalu alama, yani kwa ufupi hali yote kijumla, ghairu hasana, si nzuri, haipendezi, huwezi kumstahimilia mwenzako. Ilibidi amuulize Bibi Aisha. Aisha tutasalu dhalika, Bibi Aisha aliuliza masuala hayo, la litatajassasa, si kwa sababu anamchunguza maisha yake anaishi vipi. Maadha Allah, amwepushe Mwenyezi Mungu mama Waislamu kuingia katika tajasusi kama hizo. Hakuwa namna kama hiyo. Innama tasalu, kwa hakika alimuuliza litakifa ala jaliyati lamri, ili asimame katika utukufu wa jambo la Kiislamu. Alijiona kaathirika, mimi Muislamu, huyu Muislamu mwenzangu mbona na hali hii? Hebu nijue hali yake kwanza, pengine na msiba gani huyu. Shukrani. Innama tasalu, hakika aliulizia li takifa ala jaliyati lamri, ili apate kusimama katika utukufu wa jambo la Kiislamu. Kaifa haluki ya ukhtahu, vipi hali yako imekuwa dada yangu wewe, ndugu yangu wewe. Wa anti zaujatu, na wewe ni mke, aghna rajulin fi Quraishin, mke wa mtu ambaye mwenye hali nzuri sana katika Makureishi. Mbona umekuja kwangu hali kama hiyo? Kuna unyanyasaji wa kiasi gani nyumbani kwako wewe? Mume hakutazami wewe? Fatakulu laha, lakini jawabu aliyoitoa kwa hakika ilikuwa jawabu kinyume na Aisha kwa kufikiria. Fatakulu laha, akajibu kumjibu Aisha zaujatu Uthmani, mke wa Uthmani bin Mad'un, wa madha af'alu, na jambo gani nifanye mimi, bighinahu, kwa utajiri wake mume wangu huyo, nifanye nini utajiri wake wa nini mimi? Innahu qawamu llaili, mume wangu mimi ni mwenye kusimama usiku kucha kwa ibada, sawamu nahari, na halafu ni mwenye kufunga mchana. Sikiliza kazi hiyo anayoishtakia sasa mwanamke huyu, na wala hakwenda kushtaki, alikwenda kwa masala mengine kabisa. Lakini Bibi Aisha mwenyewe aliingia kumuuliza, ilibidi aseme, lakini lugha aliyoitumia ni lugha kiadabu, lugha kimalezi. Hakumshtaki kwa jambo lolote mumewe, ila alimsifia kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Alimwambia nifanyeje kwa utajiri wake, wa madha afalu bighinahu innahu qawamu llaili, yeye ni msimamaji wa usiku, sawamu nahari, na pia ni mfungaji wa mchana. Ma hadha, ni maneno aina gani haya? Jambo gani hili? Lailuhu qiyamun wa naharuhu siyamun, usiku wake ni kisimamo cha qiyamu laili, na mchana wake ni mchana ambao unafuatia funga. Usiku kasimama kwenye ibada na mchana kafunga. Lakini je, ni sawasawa kwa mwanamme wa Kiislamu kupewa mke halafu mkewe ikawa anachokiona kwa mumewe ni usiku kucha ibada na mchana kufunga? Sawa sawa hilo vile vile si sawa sawa. Kwa hivyo iweko mambo mawili kwa yule mume na mke, iweko man tardauna dinahu wa khuluqahu, yule ambaye mmeiridhia dini yake iko sawasawa. Tazama agizo la Mtume, dini iko sawasawa. Kwa maana unaweza ukawa mtu unamuona yeye anafanya ibada kama huyu nani msimamaji wa usiku na vile vile sawamu nahari, lakini si sawasawa katika dini. Itabidi atazamwe kwanza, atamtesa mtu, atamhangaisha mtu, yeye atajidhania kwamba ni sawasawa vile alivyo, kumbe si sawasawa. Uislamu vipo haukuweka hivyo. Umeweka ibada wakati wake, umeweka kulala wakati wake, kuzungumza na mke wakati wake, na kupanga naye mambo ya nyumba na familia wakati wake vile vile, kucheza mtu na wanawe kuna wakati maalum, na kupika amekipa kila kitu wakati wake, basi na wewe vile vile ukipe wakati wake vile vile. Hivi ndivyo alivyosema yule mke wa Sayyidina Uthman ibn Mad'un, wa madha af'alu bighinahu, na nifanye nini mimi kwa utajiri wake? Innahu qawamu laili, mume wangu ni msimamaji wa usiku. Tizama maneno yanayokwenda hayo.
Hasemi ya kwamba yeye ni mpiga maji, yeye ni mtumia unga wa kokeni, yeye ni mtumia mandrasi. Hapana. Anachokisema ni kawamu laili, si pale pa kusimama mtu akasinania akashukuru hapa kampata mume ambaye usiku kucha anafanya ibada, lakini Kiislamu sawasawa si sawasawa. Sawamu nahari, naye ni mfungaji wa mchana. Hasemi kwa mume wangu jambazi, anavunja nyumba, yeye ni qatiu tariki, anaua watu majiani. La, anasema mchana kutwa anafunga yeye. Lailuhu qiyamun wa naharuhu siyamun. Wa fil isharati, na katika ishara ya maneno hayo, ma yughni anil ibadati, inajulisha juu ya kwamba namna gani mtu amezama kwenye ibada. Wa fi talmihi, na katika kugundua jambo hapa, ma yughni ani tasrihi, inagundua kwamba bibi analalamika, anasikitika, sasa kaipata fursa, inabidi aeleze, kumbe ameingia gerezani na yeye vile vile pako pahala. Na ni nyumba gani hiyo? Sahaba mtukufu, na yeye mwanamke ni sahabiyatu mtukufu vile vile. Lakini je, binadamu ndiyo binadamu, mtume wa Mungu yeye ndo kutegemewa, ndo kufuatwa, kila kitu kaja nacho. Kwa hakika kauacha umma wake uko katika pahala peupe. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Wahiya tukhatibu, na huyu bibi mkewe Uthmani anamsemesha azka sayyidatin fi Quraishin, mwanamke mtakasifu mno katika Makoreshi. Wahiya, mwanamke wenyewe ummuna, ni mama yetu Waislamu, Aishatu ni bibi Aisha, allati, mwanamke anaomsemesha sasa, anampa maneno mwanamke ambaye rawat an rasulillahi akthara min alfai hadithin, amesimulia kutoka kwa mumewe ambaye mtume wa Mungu zaidi ya hadithi 2000. Amewaambia Waislamu ilmu kawapa zaidi ya hadithi 2000, ndo anaomsimulia habari hii. Itakuwaje nyumba yao sasa? Aisha binti Abi Bakrin, Aisha wenyewe ni mtoto wa Abubakar Siddiqi. Aisha, usifikirie kwamba labda hajui dini barabara, ikawa anasimuliwa jambo ambalo mume ni mtu ambaye anachapa sala usiku kucha na halafu mchana wake anafunga. Usiokadhani ya kwamba anamuona mwanamke huyu mbona kaja na nguo shaghala baghala, anamtoa makosa. Usiokadhani bibi Aisha mtu wa kidunia, la, bali analielewa jambo lilompeleka mwanamke kwa mume hata akaitwa mke ni jambo gani, alielewa. Lazima upatikane wakati maalum wa mwanamke yuko jikoni, ajulikane sasa hivi yuko jikoni. Mwanamke sasa hivi anakosha vyombo, anajulikana sasa hivi anakosha vyombo, anafanya usafi wa nyumba, na ziko saa maalum mwanamke atakujulikana kwamba sasa ni mke wa mtu, yumo ndani ya nyumba yake akiwa na uhuru kamili kwa ajili ya mumewe. Amekuwa ni kioo cha yule mume kujitizamia, yaani fahari yote ya mume iko pale sasa, ili macho yake yule mume yawe chini ya iname, yategemea yule mke namna atavyojienzi, atavyojihifadhi na namna atavyomfurahisha na kujipamba na kujitengeneza kwa ajili ya mumewe. Hili ndilo jambo lilompelekea mama Aisha kumwambia kwamba ala, mbona hali yako iko hivyo mama we, ndugu yangu, mbona hivyo? Aliona pale ujana jike katika mambo ya Kiislamu kidogo umeangushwa chini, na alikuwa anaona kwamba nyumba yao itakuwa lazima ina kasoro, ina dosari, mambo hayaendi vizuri. Kuonekana mwanamke kaja time ile nyumbani katika nyumba ya Mtume, kuonekana kwamba yuko katika hali kama ile, aliona pana makosa hapa kwa mwanamke hapa, au kuna makosa kwa mwanamume, lazima kuna makosa. Hawa labda hawafahamiani hawa, asingekaa mpaka saa hizi hivi huyu, lazima kuna makosa hapa. Basi mtu anaosema naye ni mtoto wa Abubakar Siddiqi, allati, mwanamke ambaye dakhalat ala abiha, kashiba uongofu kwamba yeye mumewe ni mtume wa Mungu, wahi unateremka nyumbani kwake, na halafu baba yake si mdogo, naye baba yake ndiyo yule thani athnaini idhuma fil ghari, baba yake ni yule ambaye italaa Allahu ala qulubi bani adama jami'an fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi libadi fakhtarahu lirisalatihi.
Na vile vile kwa upande wa pili, ittala Allahu ala qulubi bani adama jamian fawajada qalba Abi Bakrin khaira qulubi libadi fakhtarahu lisuhbatihi. Hayakwenda mambo ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu ameziangalia nyoyo za watu wote, akauona moyo wa Muhammad ni katika moyo ulio bora zaidi kuliko watu wote, akamchagua kumpa risala yake ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu alizitazama nyoyo za watu wote, akauona moyo wa Abubakar Sidiki ndiyo moyo umezidi mno kuliko watu wote, ndo akamchagua kwamba yeye awe ndo sahiba mwandani wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Usidhani Bibi Aisha ni mtu wa kidunia, anamtoa makosa kwa mavazi, anamtoa makosa hivi, ni kwamba atakumtengenezea nyumba yake. Na statement aliyoipata kwa bibi yule, alimwambia kwamba anifanyeje kwa utajiri wake mimi Uthman bin Mad'un? Yeye ni mtu ambaye qawamu laili sawamu nahari, mimi nina nafasi gani na yeye? Sina nafasi, hata kama nitajipamba najipamba bure mie. Yeye usiku ana saa zake maalum, zikifika kishapanda kwenye mswala, Allahu akbar, anaswali. Haya, mngojee mchana, labda mchana mtazungumza vizuri. Mchana akiamka, kaamka yeye ni mfungaji saumu, utampata wapi? Sasa mimi ilibidi nivunjike moyo, ndo maana nikaona hata nikajipamba, hata nikachukua sumini, hata nikachukua nini, udi wa mardi kazi ya bure. Sasa mimi inabidi nivae hivi hivi kwa sababu mume wangu yuko katika hali kama hii. Nani anazungumza maneno hayo? Anaozungumza maneno hayo ni mwanamke ambaye dakhalat ala abiha, aliingia kwa baba yake siku moja, wa huwa ala firashi lmauti, naye kamkuta katika tandiko la kuondoka duniani. Babake anaumwa. Tazama mwanamke huyu nini kapata kwa baba yake, kasoma. Alimwambia, ya abatahu, ewe baba, ala ukafinuka fi kafanin jadidin, baba sikukafinii sanda mpya. Nguo gani hizo unaniambia nikukafinie? Nguo zako unasalia nyuma ya mtume hizi ni nguo ambazo zimechakaa sana, ziko kuukuu sana, sikununulii sanda mpya, maiti yako nikaikafini kwa sanda mpya. Faqala laha ya Aishatu, Abu Bakar akamjibu akamwambia, ewe Aisha, bal kafinuni fi thawbi hadha, bali mimi nikafinieni nguo yangu hii. Fa inna thawbi hadha, kwani nguo yangu hii kad sallaitu fihi waraa rasulillah, ni nguo tukufu sana kwangu mimi, nimeswalia nguo hii nikiwa nyuma ya mtume wa Mungu. Akipiga takbira kuhirimia mtume, nami niko nyuma yake, na rukuu naye pamoja na sujudu naye pamoja. Faqad sallaitu fihi, nimeswali na nguo hii waraa rasulillahi. Faqalat lahu, Bibi Aisha akaona itakuwaje mambo haya, mimi mtu kama mimi na mtu kama huyu baba yangu. Ya abatahu, ewe baba, inna thawbaka, hakika nguo yako hii qad baliya, imekwisha chakaa, yakaribia kuchanika. Ala ashtari laka kafanan jadidan, sikununulii baba sanda nyingine mpya. Faqala laha bilisani lyaqini walmantiqi lhaqi lmubin, Sayyiduna Abubakar akamjibu mwanawe bilisani lyaqin, kwa ulimi wenye uyakinifu unaposema, wa mantiki lhaqi lmubin, na akamjibu kwa logic iliyokuwa ya haki yenye kubainisha kitu kwa uwazi kabisa. Ya Aisha, ewe Aisha, innal hayya aula biljadidi, hakika aliye hai ni bora zaidi kumtafutia nguo mpya minal maiti, kuliko mimi ambaye nitaitwa maiti punde hivi. Mimi ninakwenda kaburini, kaburini hakatoki mpya, kaburini nipe zilochakaa chakaa, maana sasa hivi mimi nitaozeshwa na udongo. Huku duniani kuna watu watakwenda kusali Idi, kuna watu watakwenda maharusini, kuna watu watakwenda katika hafla mbalimbali, wao ndo wapeni nguo mpya. Alhayu aula biljadidi min almayiti, aliye hai ni bora zaidi kupewa mpya kuliko maiti. Huwa khalifatu rasulillah, anaojibu hivyo ni khalifa wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na huyo Bibi Aisha, huyo ndo baba yake alikuwa. Unadhania bibi mtu kama Bibi Aisha atakuwa na ilmu kiasi gani? Mumewe mtume wa Mungu, wahi unashuka nyumbani kwake, baba yake yuko kama hivi. Hata alkafanu, mpaka sanda vile vile, ya aba alaihi, anakataa kabisa kabisa juu ya nafsi yake, an yukallifa mizania, Kwamba ajilazimishe katika kipimo addaula, kwenye hazina ya daula, kafanan, hata kwa kutoa hazina ya daula kwa sanda mpya. Qalat Aishatu, hapo akasema Bibi Aisha, ala astad'i laka tabiba, je, baba yangu sikuiti daktari akakushughulikia, utakaa mpaka lini hivyo? Anaumwa Abubakar Sidiki na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa kumtoa duniani. Bibi Aisha anamwambia sasa basi nikuitie daktari specialisti akushughulikie, akupime mapigo ya moyo, akupime damu yako kiasi gani hemoglobin katika mwili wako, atizame sukari ilivyo, atizame hivi. Ya abatahu, e baba. Qala laha, Abubakar Siddiq akamjibu mwanae akamwambia, ya Aisha tu, ewe Aisha, laqad laqitu tabiba, usihangaike mwanangu, mimi daktari nishaonana naye mwanangu. Laqad laqitu tabiba, daktari mimi nishaonana naye. Qalat lahu, Bibi Aisha akauliza, famadha qala laka tabibu? Ehe, baba kama daktari gani huyo? Amesemaje? Unaumwa nini? Je, kakuona vipi? Famadha qala laka tabibu, kasema nini kwako daktari? Ya abatahu. Qala laha Sayyiduna Abu Bakar akamjibu mwanawe akamwambia, lamma qabaltu tabiba, nilipokutana na daktari, qala li, akasema kuniambia mimi, ana fa'alun lima yurid, mimi ni mfanyaji wa nilitakalo. Je, Aisha shamfahamu daktari wenyewe sasa? Daktari amenambia ana fa'alun lima uridu, mimi ni mfanyaji wa lile ambalo nilitakalo, na yoyote mwingine hawezi kuingilia kati akapinga. Ni kwamba ana uridu wa anta turidu wala yakunu illa ma uridu. Mwanadamu kama unapinga, mimi ninataka na wewe unataka, na haliwi ila ninalotaka mimi. Fa in sallamta li fi ma uridu, ukisalim amri katika kutekeleza ambalo nalitaka mimi, kafaituka fima turidu, mimi nitakutosheleza katika lile ambalo nalitaka wewe. Wa in lam tusallim li fi ma uridu, na kama hukutii amri ukanyenyekea katika lile ambalo nalitaka mimi, atabtuka fi ma turidu, mimi nitakutaabisha katika lile ambalo wewe unalitaka, na kazi yako ya bure. Wala yakunu illa ma uridu, na wala haliwi lolote ila ambalo nalitaka mimi. Kwa hivyo daktari amenambia ana faalun lima uridu, mimi ni mfanyaji wa nilitakalo. Innahum rijalun, hawa tunaowazungumza mbele yetu ni watu wengine. Wayakfi an aqula, na itatosha kama nitasema innahum rijalu Muhammadin, hawa ni watu walolelewa na Muhammadi. Hawakutakharaji hawa katika chuo kikuu cha Marekani wala chuo kikuu cha wapi Urusi wala wapi wala wapi, wametakharaji katika msikiti ambao chini haukutandikwa tajamvi, mchanga mtupu wakisujudia. Kuta zake ni vigogo vya mitende na mapaa yake ya juu, bati lake lilowezekewa ni majani ya kuti za mitende kuzuia mvua na jua tu. Lakini waliotoka katika msikiti huo ni watu ambao hatari kabisa, wameeneza ustaarabu dunia nzima, wameeneza taaluma dunia nzima. Tizama katika taaluma ambazo wameeneza, utaona katika jambo la kipuuzi labda nini wameeneza duniani hawa. Mtume kawafundisha sallallahu alaihi wasallama, kawafundisha hivi: idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, kwa mfano atakapotumbukia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, na kama atataka kuendelea na kinywaji kile, pengine cha gharama, pengine hana pesa tena kununua chengine, basi kabla ya kuendelea, falyaghmisu, na amzamishe yule nzi ndani zaidi, thumma liyanzahu, kisha ndio amtoe. Nini maana yake kumzamisha? Fa inna fi ahadi janahaihi daa, kwani katika moja ya mbawa zake mbili mna maradhi, wa fil akhari shifa, na katika ubawa mwingine mna dawa mle mle. Kama utamtoa tu dawa haikuingia, ndio utakuja kuona ghafla kolera imeripuka, utakuja kuona ghafla dysentery imeripuka na mambo mengine ambayo madaktari watahangaika, hawajui katika nchi kumeingia nini, kumbe nzi katika ubawa wake.
Ni kidudu kidogo, maisha yake tokea atagwe katika yai wiki 2 tabu kufika nzi uhai wake, lakini hatari zake ni hatari kubwa mno. Mtume kayafundisha hayo, Mtume kayatamka hayo, na kabisa wama yantiku anil hawa, hakwenda katika university yoyote, bali amefundishwa katika ufunuo maalum kapewa. Leo hii duniani baada ya experiment kubwa kubwa za muda mrefu, wamegundua kweli katika ubawa wa nzi mna mambo ya ajabu. Ubawa mmoja mna hatari ya maradhi, na ubawa mwingine wamegundua. Sasa hawa waliogundua wanasema sio umzamishe tu, bali kama unaweza toa yule nzi wenyewe, ule ubawa mwingine ule, tia mdomoni ufyonze kabisa, umeze. Wao wamefikia kwamba sio kumzamisha, chukua bawa mnyonye kabisa, mfyonze. Hakadha wameona mambo kwa darubini, wakaona du, kumbe kweli bwana, kumbe kweli. Hapo ndipo aliposalim amri kwamba naam Muhammad, na wanataka maneno ya mtume yafasiriwe katika lugha ya kila mtu duniani, ajue nini maana yake. Mfano wa kwanza huo. Kaondoka kijana mmoja wa Kimisri anakwenda kusoma Ujerumani, naye kufika kule anapokelewa katika university. Mwalimu ambaye ametahasas na mambo ya daktari anamuuliza kijana wa Kiislamu, vipi hali ya Uislamu kule Misri? Anasema Uislamu bwana umetukandamiza, Uislamu bwana umetuweka chini bwana, umevunja maendeleo yetu bwana, vijana bwana, tuko nyuma sana vijana kwa Uislamu bwana. Akamwambia unasema nini? Mwalimu anamwambia Uislamu umekuwekeni nyuma, sisi roho yake tumeikamata sisi sasa hivi Uislamu, na nyie kimebakia kiwilili chenu cha nyinyi, lakini sisi roho tumeikamata sisi sasa. Hebu twende nifate nikupeleke pahala ukaone Uislamu ulivyo. Uislamu kwa nyuma wewe kijana Kiislamu wewe. Hebu twende pale ukaone mambo yalivyo. Akamchukua mpaka kwenye chumba cha maabara, mbele kwenye mlango pale pana maneno yameandikwa pale kabla ya kuingia kwenye maabara. Maneno hayo yanasema, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajapata kujaza mwanadamu chombo kibaya mno kukijaza kuliko pale alipojaza tumbo lake bila kiasi kabisa. Kajaza chombo kibaya kabisa. Fa in kana la budda, kama hapana budi lazima ale sana, basi na agawe sehemu tatu. Fa thuluthun litaamihi, thuluthi moja kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun linafasihi, na thuluthi moja kwa ajili ya pumzi zake, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi nyingine kwa ajili ya maji yake ya kunywa. Agawe vitu hivi viwe sawa sawa. Akiiziba moja wapo ikawa haina nafasi, tayari mwanadamu anaanza kupata maradhi mbalimbali. Akamwambia soma mwenyewe maneno haya. Akasoma yule mtoto, na imeandikwa kwa lugha mbili tatu, Kiingereza, Kijerumani na Kiarabu, iko pale. Akamwambia hebu soma, by whom manil qail, nani asemayo maneno haya? Ile kijana anasema Muhammad ibn Abdullah. Ala, sasa vipi utasema kwamba Uislamu kwa nyuma? Basi sisi madaktari sote tunajifaharisha kwa maneno ya Muhammad bwana, wala hatukai kazini tukaanza kufanya kazi mpaka tufungue nini Muhammad kasema katika maneno yake, mpaka tufungue kwanza, halafu tunaingia kazini katika maabara. Hakadha. Sasa Khalifatu Rasulillahi anakataa hata ile sanda kutoka katika hazina tu daula, anakataa na anamwambia mwanawe daktari pia msijihangaishe kutoa hazina tu daula, bali daktari kanambia ana faalun lima uridu, mimi ni mfanyaji wa nilitakalo. Innahum rijalun, hawa ni watu wa kupigiwa mfano. Wa yakfi an aqula, na inatosha kama nitasema innahum rijalu Muhammadin, watu waliolelewa na Nabii Muhammad. Faqad kana Muhammadun baina rijali batala, hakika amekuwa Muhammad kati ya watu wengi wanaoishi pamoja ni shujaa. Wa kana baina nnasi mathala, na alikuwa Muhammad kati ya watu ni wakupigiwa mfano. Wa kana baina alabtali uzmatan wa jamalan wa kamalan, na alikuwa Muhammad kati ya mashujaa, yeye ndiyo mtukufu wao na ndiye mkamilifu wao na ndiye mzuri wao wa kila kitu. Saalat Aisha zawjata Uthman ibn Mad'un, tukirejea kwa bibi Aisha, amemuuliza mke wa Uthman ibn Mad'un an haliha, kutokana na hali yake. Faraddat alaiha, tizama bibi wa Kiislamu, bibi aliosoma barabara dini, Ndo hawa Mtume anaosema idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu, ni watu kama hawa. Ikhtiyari zauji wa zauja ni katika jambo la wajibu na muhimu mno kwa ajili ya kujenga familia ya Kiislamu. Unampata mwanamke kama huyo aliyojibu maneno haya. Mwanamke gani huyo? Raddat alaiha raddan muaddaba, amemjibu Bibi Aisha kwa marejezo ya jawabu yenye ya mtu aliyofunzwa adabu vizuri, muhadhaba, tena kalelewa vizuri. Yafidhu hayaan, anamimina haya katika maneno yake. Wayatakataru khuluqan, na inatoja tabia njema. Wa adaban, na adabu inatoja katika maneno yake hayo. Madha afalu, maneno yake anasema nifanye nini? Bighina Uthman, kwa utajiri wa Uthmani. Wa huwa qawamu llaili, naye ni msimamaji wa usiku. Sawamu nahari, kisha ni mfungaji wa mchana. Hii ni takriru zaujatin, ni ripoti anayoitoa mke huyo wa sahaba huyo. Kwa hakika kama tutapima maelezo watakayotoa wanawake katika wanawake tulionao sisi majumbani, katika wao tunaoishi nao katika zama zetu, hususan tukitizama upande wa dini kwamba dini iko mbali kabisa na sisi. Tukitupa jicho katika upande wa khuluq, tabia iko mbali kabisa na sisi. Tutizame wakati mwanamke atapoulizwa masala kama haya, mbona we umekuja na mavazi kama hayo, atasema nini mwanamke wa zetu? Lugha yake itakuwa nyingine kabisa. Na atawahi kuulizwa kwanza, yeye ndo anakuja kushtaki, anatoa siri za ndani ya nyumba ya mumewe, mambo makubwa makubwa atayatoa ya kashfa. Si tunaona mitaani humo wanaanikana uwanjani, watu wanagombana pale, mambo ya matusi ya nguoni, mwanamke anatoa mambo ya aibu ya kashfa, kwa sababu ni kwamba dini imekuwa chache kwake au hamna kitu kabisa, na tabia zimekuwa ni mbovu, na mwanamme vile vile na makosa bila kuzingatia dini na tabia. Ayuha likhwatu lmuminuna, enyi ndugu Waislamu, maudhui hii ambayo nimeianza leo ni maudhui ndefu na tena ina upana mkubwa. Hatuwezi kuizungumza kwa saa moja, kwa saa mbili, alasiri moja. Ni maudhui ambayo ndani yake mna kila kitu cha kuweza kuuopoa Uislamu na Waislamu kutoka katika janga tulilozama hivi sasa duniani. Na kama mmechagua maudhui hii, watu wa chuoni, kama ni upande wa wanafunzi au upande ni wa walimu au kwa pamoja, mimi nakupeni pongezi kubwa kwa kuweza kutaka mzungumziwe maudhui kama hii katika mahala kama humu. Mnamkusanya watu ambao kesho kutwa wanatarajiwa kuwa ni mababa wazuri au mama wazuri. Humu ndo mnatoka watu ambao wataendesha familia. Nilifurahi sana kusikia maudhui iliyochaguliwa ni ile ambayo inahusiana na maisha ya familia katika Uislamu, au inayatul islami fi sha'ni al-usra, yani hifadhi ya Uislamu katika jambo la jamii. Nilifurahi sana katika pahala kama hapa, kwa sababu ni katika mambo ambayo muhimu mno, makubwa mno. Basi ningeomba ombi hili kwamba kama mtapenda nije niendelee nayo tena siku nyingine. Haitotosheka siku ya pili yake wala ya tatu yake, itachukua muda kidogo hivi, na ndani yake nitapenda nisikukosesheni ladha yoyote iliyomo. Nitapita katika bustani hiyo, nipite nikichuma kila aina ya ua. Nitachuma waridi, nitachuma ua jingine gani, nachuma mpaka niweke shada moja zuri. Tukimpa mtu zawadi, basi ajue kama nimepewa zawadi kubwa mno. Nitajaribu ndondoe mle kila faida ambayo inahusika. Kwa hivyo maudhui inshallah, kama mtakuwa tayari mtapenda, basi na mimi nitajitahidi vile vile, Mwenyezi Mungu aniwezeshe nije tena vile vile ili kuendelea nayo maudhui hii. Lakini kwa leo naona tungefikia hapa kwanza, na kwa kuwa na darsa nyingine baada ya magharibi, nitapenda vile vile jamaa kule nisiwakoseshe, ili niwahi pamoja vile vile na wao vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ya rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين.
Allahumma ya Allahu ya Hannanu ya Mannanu ya Rahmanu ya Rahim, nas'aluka Allahumma biasmaika alhusna kulliha wa biismika al'azam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita. Ya Allahu, Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا اليوم إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجت، ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا سائلا إلا أعطيت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا ظالما إلا قهرت، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. ويقول.